Karibu kwenye simulizi Utaozea Gerezani. Jina langu ni Modesta. Nimezaliwa miaka 20 iliyopita wilayani Taveta mkoani Pwani. Ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia ya mzee Philemon iliyoko na watoto wa kike wawili, mimi na dada yangu Maureen. Nilimaliza elimu ya sekondari muda mrefu, matokeo hayakuwa mazuri, ikabidi nikae nyumbani tu. Sikutaka kurudi shuleni, japokuwa baba alinifosi sana nirudi chuoni nisome, lakini niligoma kabisa. Siku moja ilikuwa Jumapili alasiri, nilikuwa nyumbani natazama televisheni. Baba na mama yangu walikuwa wamesafiri kwenda Mbololo kule Voi kumwona bibi aliyekuwa mgonjwa. Nyumbani nilibaki mimi na dada wa kazi tu. Mara mlango ukagongwa, kasimama huku nikifunga kanga yangu vizuri, nikaenda kufungua mlango. Nilitabasamu baada ya kukutana na Dula, kijana tuliyesoma darasa moja miaka ya nyuma. Vipi Dula, ujambo? Siku mingi sijakuona. Sijambo Modesta, habari ya maisha? Safi tu, ndo kupambana. Msikilizaji, wakati huo sikujua yale yangenikuta baadaye, maana tukiwa shuleni Dula alikuwa ni jamaa fulani hivi mtulivu, asiyekuwa na mambo mengi. Dula, karibu kwetu. Ah, asante. Tuliketi sebuleni huku tukipiga zetu stori za kile kipindi tupo shuleni. Muda ulikwenda na jioni ikaingia, na ndiyo ilikuwa wakati ambao Dula aliamua kwenda nyumbani. Kumbuka sharti zetu hapa Afrika ni kumsindikiza mgeni. Toka nyumbani kumsindikiza Dula hadi sehemu fulani ambapo nilianza kushuku malengo zake. Alikuwa anashinda akinieleza tupitie njia fulani. Mimi Modesta kidogo sikutaka, manake haikuwa sehemu salama. Wakati huo nilifikiri kama nitaenda au nirudi nyumbani. Dula alinibeba na kuniingiza kichaka kando ya barabara. Vipi Dula, mambo gani haya unaanza? Nilipambana huku nikipiga mayowe. Dula, achia basi. Dula, naomba uniheshimu. Najua malengo zako. Niachie tuzungumze. Msikilizaji, moyo ulikuwa ukipiga hajab, nikikumbuka kuwa naenda kupoteza ubikra wangu wakati wowote kuanzia sasa. Kwa bahati mzuri, Msamaria mwema alisikia mayowe na alipofika alikuta Dula akinilazimisha vitendo vyake. Wewe kijana, mambo gani hayo unayefanya? Mbona unamdhulumu mwenzio? Dula alikurupuka na kutoka spidi. Mimi na yule Msamaria mwema tulibaki tukimtazama akienda zake spidi. Ali vipi dada? Safi, shikamo. Maraba, vipi? Nini kinaendelea hapa? Ni yule Dula anajaribu kunibaka. Pole sana dada, ila nenda nyumbani ukamripoti kwa wazazi wako. Sawa, asante kwa ukarimu wako. Nilirudi nyumbani bila ya kufahamu ni vipi nilifika nyumbani. Nilianza kujiuliza mengi kuhusu Dula. Mbona kaja leo? Na nilimfahamu kama kijana mwenye heshima zake, lakini mhalifu. Oh, kumbe. Msikilizaji, Modesta aliwaeleza wazazi wake kilichotukia, na sasa tukizungumza, Dula anahukumu kifungo cha miaka 29 kwa kosa la ubakaji. Tuwe wangwana, tukumbuke kuwa jinsia zote ni sawa na tusidhulumu jinsia fulani. Nidhamu muhimu, na pamoja tukomeshe ubakaji. Na ndiyo mwisho wa simulizi hii Utaozea Gerezani. Imetungwa na kusimuliwa nami Mutai Kipruto. Asante kwa kusikiliza simulizi hii.